Basi naam, watukufu wa Islam. Kwa hiyo si jambo geni mtu mwema akamzaa mtu mbaya au mtu mbaya akamzaa mtu mwema. Hata wake hawa nini watoto, hata wake hawa wake, unaweza kuwa mtu mwema ukapata mke mbaya, na unaweza kuwa mtu mbaya ukapata mke mwema. Ndio maana inabidi tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie wake wema. Ukipata mke mwema umepata raha ya dunia. Duniani utamwabudu Mungu kwa amani kabisa, yaani hakukeri kitu mke mwema. Mwenyezi Mungu atujalie wake wema inshallah. Hakukeri kitu shekhe. Mardiyatan radiyatan mardiyatan, anakuwa yuko radhi na wewe mwenyewe utamuia radhi. Mke mwema ndo yule Mtume anasema idha nadhartaha sarratka, ukimwangalia anakupa furaha namna alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, yaani kaumbwa kama vile unavyotaka wewe mwenyewe. Idha nadhartaha sarratka wa idha amartaha ata'atka, na ukimpa amri ya jambo lolote la kheri anakutii. Wa idha ghibta anha hafidhatka, na ukiwa mbali naye anakuhifadhia amana yako. Sio umesafiri kidogo tu mzigo ana supply kama hana akili nzuri. Huyo sio. Huyo sio mke mwema. Mke mwema ndo huyo. Safiri kidogo tu anagaia watu mzigo. Kama sio mke wa mtu. Sasa huyo mke tena huyo. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na wanawake namna hiyo. Basi na Nabii Nuhu alipata mke mbaya, na Nabii Lutu walipata wake wabaya baya, Nuhu na Lutu. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila udkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Daraba Allahu mathalan, Mwenyezi Mungu amepiga mfano lilladhina kafaru, kwa wale waliokufuru, imra'ata Nuh, mke wa Nuh, wa imra'ata Lut, na mke wa Lut, kanata tahta abdaini, walikuwa chini ya uongozi wa waja wetu wawili, min ibadina, katika waja wetu salihaini, wema kabisa.